E bwana, ushawahi kuona neno LTE au LTE Plus juu ya skrini ya simu yako karibu na alama ya mtandao, hasa pale unapowasha data? Wengi wetu huliona bila kuelewa lina maana gani hasa neno hili. Leo sasa nataka nikusanue kuhusiana na LTE na kwa nini linaweza kuwa ni sababu ya bando lako kuisha haraka bila kutegemea. Lakini kabla ya yote, fanya kusubscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Hapo utakuwa tunakwenda sawa bin sawia. Sasa kwa kuanza, LTE ni kifupi cha maneno ya Kiingereza, yani Long Term Evolution. Ni teknolojia ya kisasa ya mawasiliano ya simu inayoruhusu matumizi ya internet kwa kasi ya juu kupitia mitandao ya 4G. Hii ina maana kuwa pale unapoliona neno LTE au LTE Plus kwenye simu yako, unakuwa umeunganishwa na mtandao wa kasi kubwa sana wa internet ukilinganishwa na 3G au Edge. Sasa watumiaji wa simu za Android zinazounga mkono teknolojia ya 4G mara nyingi huona neno LTE au LTE Plus likiwa juu ya simu zao. Kwa wale wenye simu mpya zaidi zinazounga mkono 5G, huweza kuona alama ya 5GE, yani 5G Evolution, ambayo pia ni ishara ya kasi kubwa ya internet. Sasa basi, kwa nini bando lako linaweza kuisha kwa haraka? Jibu ni rahisi tu. Internet ya LTE ina kasi kubwa sana, ambapo unaweza kupakua ama kudownload kwa spidi ya hadi megabytes 100 kwa sekunde na kupakia au ama kuupload kwa spidi ya megabytes 50 kwa sekunde, ambapo spidi hizi sasa hata kama una bando la GB 1 linaweza kuisha ndani ya muda mfupi bila hata kugundua, hasa pale unapokuwa unatumia mitandao ya kijamii kama vile TikTok, Instagram, YouTube au kupakua video na nyimbo. Kitu muhimu cha kukumbuka ni kwamba sio kwamba mitandao ya simu inakula bando lako, hapana. Ni kasi ya LTE kwenye simu yako ndiyo inayotumia data nyingi kwa haraka. Unachoweza kukifanya sasa ni kuweka mipaka ya matumizi ya data kwenye simu yako, kuwasha kipengele cha data saver, au kuzima matumizi ya data kwa apps zinazofanya kazi nyuma ya pazia, yaani hapa nazungumzia background apps. Kwa hiyo ukiona alama ya LTE kwenye simu yako usishangae bando lako likiisha kwa haraka. Sasa na imani utakuwa umejua sababu. Basi fanya kushare na mwana hapo pembeni, mwambie asanue kuhusiana na huu mchongo. E bwana, muda wote ulikuwa nami mtoto wa mama Juza Juhudi Kisuse. Asante, till next time. Bye bye.